Aina ya wachezaji ambao JKT wako nao ni JKT wana profile za wachezaji ambao ni profile za Simba na Yanga. Yaani wengi wamepita hizi Simba na Yanga. Of course eneo ambalo wanaweza kuzidiwa ni kwenye wachezaji wa hawa wa kigeni. Kwa sababu JKT kama ilivyo timu ya jeshi haiwezi kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania.
Okay.
Umeelewa? Lakini hao wengine waliobaki ukiangalia profiles na majina yao wameshawahi kuishi Kariakoo. Si ndio? Hapo unazungumza the likes ya Hassan Dilunga, Said Hamis Ndemla, unazungumza Shiza Kichuya, John Bocco.
Yeah. Kichuya.
Maka Edwards, Maka Edwards.
Unaelewa? Eh? Yes, Maka Edward ambaye JKT wanamtegemea sana pale chini.
Marejeo ya mechi iliyopita, sare katika uwanja wa Isamuhyo, mwenendo wa Yanga sasa hivi kwenye kuelekea ubingwa, wengi wanadhania leo wanaweza kupata mkwamo. Kwa hiyo macho yao na masikio yao wameelekezea kule. Kwa mfano mashabiki wa Simba waki highlight timu ambazo zinaweza zikamchelewesha Young Africans, wanamuona kama JKT Tanzania ni miongoni mwao.
Young Africans. Yes.
Ndio maana bashasha ya mechi iko juu sana.
Kwa nature ya Yanga ilipo, ana wajibu wa kufanya vitu vyote. Yaani vitu vyote vina uwezo wa kumfukuza kocha. Si ndio? Yaani akishinda kimoja moja, hata kama amepata alama 3, lakini kama boli pale halifurahishi watu, hiyo pia inaweza kutosha kumfukuza. Kwa hiyo na watu hawatojali kwamba wewe una mwezi si una wiki, watu hiyo hawajali. Si umeelewa?
Watu wanataka kupata matokeo.
Yes. Yanga ni timu kubwa. Kocha wa Yanga una wajibu wa kuleta matokeo, lakini timu lazima iburudishe. Chini ya hapo tayari watu wataanza kutengenezea maswali.